So wiki hii tunaweza tukasema kwamba imekuwa ni wiki ya Zari the Boss Lady na Lady Naa. Wamekuwa wakirushiana maneno back and forth kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye Zari White Party ambayo ilitakiwa kufanyika UK, Birmingham. Sasa jana tulikuwekea story hapa baada ya Lady Naa kuvujisha voice note ambayo alitumiwa na Zari, Zari akimweleza ama akimwelekeza Lady Naa namna ambavyo anapaswa kuongea na Shakib mumewe ili asije akaharibu wakati ambapo atatua UK. Akawa anamfundisha ama anamwambia amfundishe jinsi gani ya kuongea na watu, jinsi ya kujielezea, kwa sababu Shakibu ni mwoga, hajiamini, na akamuita fala, au sio? Sasa imekuwa ni story kubwa sana, sio tu kwenye blogs za hapa Tanzania, Uganda pia nako voice note yake imesambaa sana na watu wamekuwa wanatembea na hilo neno fala. Kwa nini unamuita mumeo fala? Ni kitu ambacho kimetengeneza picha mbaya kuonesha kwamba pengine Zari amheshimu mume wake kama ambavyo amekuwa akisema. Sasa Zari ameweka video, of course sijui ameishia wapi, lakini nimekutana nayo kwenye pages za Uganda huko, na ni video ndefu kidogo ya kama dakika 6-7 hivi, hapa akielezea kwa nini labda alizungumza vile na maana ya kile ambacho alikisema kupitia hiyo voice note. Ingawa amezungumza kwa lugha ya Kiganda na Kiingereza kidogo, Kiganda ni kwa asilimia kubwa sana, lakini kwa kifupi hicho ambacho utakisikia ni kwamba Zari anazungumza tu namna ambavyo alikuwa anamuomba Lady Naa ambaye alidhania kuwa ni rafiki yake aongee na mumewe ama amueleweshe mume wake ili isije katokea pengine akapata shida atakavyokutana na watu wa uhamiaji immigration, baada ya kuhojiwa maswali mawili matatu, kwa sababu jamaa hana experience ya kusafiri. Amekwenda Dubai tu nafikiri, ndo trip yake kubwa, lakini hajawahi kusafiri kwenda kwenye nchi nyingine zaidi. Alikuja hapa Tanzania, which alikuwa na Zari mwenyewe, kwa hiyo ilikuwa rahisi kuweza kuweka mambo sawa. So wanasema kwamba watu wa uhamiaji ni kama ukijichanganya kidogo tu basi hautachukua round, unarudishwa kwenu ulikotoka. Kwa hiyo alikuwa anataka kitu kama hicho pengine kisitokee, na ndio maana akamwomba Lady Naa aweze kumsaidia kuongea na Shakib, kumuelewesha nini, jinsi gani ya kuzungumza na vitu kama hivyo. Na kwa maelezo ya Zari ni kwamba Shakib alikuwa anakwenda kama manager wa Zari kwa mujibu wa kile ambacho kilisikika kwenye voice note ambayo Lady Naa ameisambaza. Lakini kwenye video hii ambayo hapa nitakuwekea tu sauti, Zari anafafanua kama nilivyokueleza ni kwa Kiganda lakini pia kwa Kiingereza, ila maana ya hicho ambacho anakizungumza kwa kifupi nadhani ndo hayo ambayo nimeyasema hapo, ama tafsiri yake.
Bange fala biki biki. You know, if you listen to that voice note, nkyogera ng'aseka n'okuseka kuba lwali lwali. But she decided to use that voice note at a wrong time, obviously, where it was going to look bad. Zari ayogera ne bbaawe. Now, at that time, let me remind you, the time I sent the voice note about my husband, because we were chatting, like we were vibing. So it wasn't in bad faith that I'm talking about my husband. And I'm going to tell you this, it doesn't matter how smart you are. It doesn't matter how many countries you've been to. Immigration is just immigration. Nange njitya. Nange ntya immigration because you could get to an airport, and you just stutter. You stutter. You just stuttering. Go back where you're coming from. It's like you don't know your story. Yes, we hear you. You have a visa, but go back where you're coming from because your stories are not adding up. Bakuzaayo. Anybody who's traveled knows you can play with immigration. Doesn't matter who you are. One slight stuttering. Bakuzaayo. I was in UNA the other time. There's some Ugandan musicians, they had come to sing. Bababuuza, what are you here? We were literally just sitting there. Babazayo. Just now, there's a group of people that came to Uganda. There was an event happening. There was a group. Out of that group, abantu abamu babazizaayo, batuuse ku kisaawe, bababuuza, tebasobola kwennyonnyolako. Kati nze munnaye nali ngamba bba wange, baby, olina okutwala nno immigration serious. Shakib was just playing about it. Naye mwa baby, nange kennyini ntambudde ensi zonna, naye immigration eba nzibu, olina okunnyonnyola. Kati nempeereza oli message ne mugamba, munnaye bbange omulaba fala, naye mbadde njagala omugambe kuba nze si fala nti nkuvuma nti oli fala mu bubi, but it's more like saying kiringa oli wanagamba, "Hey, ekyo kikazi ki Zari kiralu, oyo omukazi mulalu, gwekola bwoti ne bwoti ojja mulaba mulalu." Tekitegeeza nti oli mulalu obwongo bwavaako, naye kiringa nti shit, just oyo omukazi mulalu nga akyogedde mu ngeri etali yakuvuma, naye kati oli waasalirawo kifulumiza, by the time they're going to put it out, nekigira mu situation embi, oli n'akiteekawo gundi yavuma Zari nti mulalu.
Naye ng'oli bwe yakyogerera lwali ng'olwali. You've all seen how I adore my husband. You've seen how I respect him. You've seen how I treat him like a king he is. You've seen, what haven't you seen? What haven't you seen? I put my whole celebrity status on the side and I'm like, that shit, this is my husband. This is my marriage. I treat you like a king. Doesn't matter what people say about you. To me, he is my king. He's my king. He's my guy. A person has to take a voice note that I was vibing with her, and you put it out to say, oh, Zari yagambye bbaawe FALA. But in what context? Nakyogerera in what context? Era bange yambuziza bino wabiweereza, ne mugamba ye nabimuweereza kuba nali nkugamba nti immigration nzibu nga tontegera, ne mbimuweereza ne mugamba akukubira essimu akunnyonnyole, naye nabyogera in a sense of immigration. Nti naye bw'oba mugezi nnyo, my friend, however smart you are, immigration, one question, you're back on the next flight. You back on the next flight. So I think that one, ebya surgery, ebya chi, whatever she said, it's... But I think the one that's really now in the Ugandan community, kugamba nze nagambye bbange nti FALA. Nakyogera mu lwali nti munaye bbange FALA. Ajja mutawanya ku airport bamubuuza ebibuuzo because kibeerawo. Si mu bubi nti muvuma. Olyoka ogamba abantu nti ayogera ku bbaawe lwali lwali. Nze nabagamba, I told you. Nze mu simu zange temuli bwenzi, tolisangamu na message ya bwenzi, naye nagamba olisangamu message nga tugeya babba baffe, yababba baffe. Nga temuli message, naye osangamu gu message nga gugeya bbaawo. Ate nze nali simugeya lwali lwali. Lwali lwali ti munaye bbange FALA bajja mutawanyiza ku airport. Era statement yawunzikira egamba ki? Mu bwa FALA omwo mwe mwagalira. Mu bwa FALA we mwe nkola ki? Mwe mwagalira. Kati awo nakola kibi ki? Nakola kibi ki? Nange kennyini nkugambye neefuula ow'akabi wano, naye bwe ntuuka ku immigration olowooza mbwa bagiyiyeeko mazzi. I don't wanna lie. Immigration gives me goosebumps. What's it? Touch goose? I don't ntandise okufuuka black. Mama Jona nsonyiwa, naye naye bw'otyo bw'okola. So it started giving me goosebumps. It gives me goosebumps. So I was just looking out for my husband, telling a friend, well, a person that I thought is a friend, Sibange FALA yeetaaga obuyambi wali tekyali mu bubi, era ne nkomekereza nga ŋŋamba nti mu bwa FALA bwe mwe mwagalira. Gwe n'olemererwa okumpa ssente zange ze walina okunsasula, n'otandika okulimba abantu visa za kasanvu. Gw'olowooza buli omu musiru? Olowooza buli omu musiru okulowooza nti visa bazikolera kasanvu akapawundi? Ng'wakolera Shakibu visa ya kasanvu. Prove it. Prove it. I didn't have to come here, but the reason why I came here, because when a person keeps feeding people lies and you don't give your side of the story, people believe in the lies that they've been fed them. I don't know if you hear what I'm saying. I didn't have to come here. But if people keep feeding people lies and you don't come out to justify your side of the story, not to justify, but to give your side of the story, then people will believe what they heard. So I literally had to come here to say, guys, I didn't go to the white party in London, which was full, didn't flop, it was full. I didn't go because I wasn't paid for the first appearance I did in London and the second appearance in Birmingham. I had my right to say I'm not turning up because I didn't get paid on what we agreed on. It was just as simple as that. So for a person to run around releasing screenshots, releasing whatever conversations we had, releasing passport copies, bro, I'm going to stay Zari. There's one thing about me. I'm so confident about myself. People see it as arrogance, but sometimes you need to know who you are. And I know who I am. I am Zari, the boss lady. And that's not going to change.
Mnakumbuka vizuri kile ambacho nilikizungumza kwenye recap kuhusiana na ndoa ya Zari the Boss Lady. Nadhani msimamo wangu so far utabaki kuwa vile vile, kwa sababu angalia namna ambavyo Zari anaitreat hii ndoa. Something fishy I think is going on, ama vyovyote vile unaweza kufikiria, kwa sababu angalia namna ambavyo ana react, lakini pia treatment ambayo anamfanyia Shakib. I think msimamo wangu wa kile ambacho nilikisema kwenye recap, kama ulisikia basi uko vile vile, na kama ukusikia hiyo recap iko hapa, unaweza ukatafuta kusikia kile ambacho nilikizungumza. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.